Jamii ikipata hii elimu ya kuhusiana na changamoto hizi, dalili za usonji, ina maana hata familia, kwa ngazi ya familia pia imenufaika, sawa? Kwa sababu yule mzazi mwenye yule mtoto, ina maana atakuwa amejua mapema. Ina maana huyu mtoto sio tu anaweza akapata mazingira mazuri ya usomaji mashuleni, lakini hata ulezi majumbani, kwa sababu kuna watoto wengi bado wanapitia mateso majumbani kwa sababu tu baba, mama au ndugu na jamaa hawajajua. Tunarudi kule kule, mtoto anaambiwa ni mtundu, mtukutu, mjeuri, asikii, kila siku ni vibao, ni viboko na vitu kama hivyo. Lakini pia hizi huduma za utengamao tunajua pia kuna changamoto kwamba hazipatikani kwa urahisi na kwa wingi jinsi inavyotakikana, lakini kuna vitu ambavyo mzazi nyumbani unaweza ukafanya kabisa, kwa sababu sisi watoto tunaoongelea ni miaka 2 mpaka 5, sawa? Let's say mtoto ana miaka 3 bado hajajua kwenda mwenyewe toilet, yani akajihudumia mwenyewe. Lakini hivyo vitu mzazi ukishafundishwa uende naye vipi yule mtoto ili aweze kujifunza kufanya hivyo nyumbani, na maana ni vitu ambavyo unaweza tu ukapata darasa moja wewe mzazi, alafu wewe mwenyewe ukawa unafanya nyumbani. Maanake huwezi ukakaa tu ukasema jamani, mimi sina hela za kupata mazoezi tiba, huduma za utengamao, kwa hiyo basi nimekaa tu. Hapana, kuna vitu ambavyo hata mzazi nyumbani unaweza ukavifanya mwenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kwa kizungu tunaweza tukasema ni multiplier effect, unapata faida nyingi mbalimbali katika sehemu nyingi mbalimbali. Na sisi kwa nini Lukiza Autism Foundation iliamua huu mradi na kwa nini sio mradi mwingine wowote kuhusiana na usonji? Sisi ilikuja kugundulika kwamba wazazi wengi wakigundua mtoto wao ana changamoto bila kujua ni nini, ni usonji, ni nyingine, lakini unajua ukiwa mzazi, ukiwa mkweli, tena kama huyo mtoto wako ni wa pili, wa tatu, wa nne, unaona kwamba huyu mtoto ukuaji wake kama una tofauti, mimi nahisi kuna kitu hapa hakiko sawa. Sawa. Kwa hiyo wengi pamoja na mimi mwenyewe mtoto wangu aligundulika akiwa na miaka 2.5, na mimi kabla sijagundua mtoto ana usonji, kabla sijaambiwa, mimi niliona tu mbona kachelewa kuongea, kachelewa kuongea, kachelewa kuongea. Kwa hiyo nikasema ngoja nimpeleke shule. Ana miaka 2 sijui, nikasema hebu nimpeleke shule, atachangamka huko, alafu baadaye atakaa sawa. Wazazi wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanapelekwa tu kwenye hizi shule za daycare au vituo vya kulelea watoto, kwa maana kwamba akichanganyika mule akakimbizwa kimbizwa na wenzie na nini, atakaa sawa. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba tukipeleka hii elimu mashuleni watoto wengi watanufaika, kwa sababu wazazi wengi wakiona mtoto yuko nyuma nyuma tu kidogo bila kujua na changamoto gani, wanampeleka shuleni.
Sawa, mwisho kwa walimu sasa ambao mnawafundisha tayari, mmekwisha wafundisha tayari, wito wako kwao?
Na kuongezea hapo, wewe ni miongoni mwa watoto wenye usonji, mzazi, pengine kwa wazazi waliokuwepo nyumbani, yani unamtambuaje mtoto kwa mara ya kwanza huyu ana dalili za usonji?
Ni miongoni mwa mzazi. Sawa. Kwa swali lako la kwanza ulilosema wito kwa walimu, Ehe, wito kwa walimu ambao tumeshawafundisha, cha kwanza tuliwaasa tangu tunafanya ile darasa la kwamba nyinyi sio wataalamu wa afya.
Ni walimu ambao tayari mmekwisha wafundisha.
Kwa hiyo utakapoona mtoto utakapodhani ukaona zile dalili, uwezi ukaenda tu kumwambia mzazi mtoto wako ana usonji, kwa sababu inawezekana ana usonji kweli, inawezekana ana changamoto nyingine, na inawezekana hana chochote, labda tu yuko nyuma tu hivyo, si ndio? Kwa hiyo wito wetu kwao kwanza, hawatatoa diagnosis, wao kazi yao tu ni kuzinotice zile dalili na kukaa na mzazi na kumuomba mzazi ampeleke yule mtoto katika kituo cha afya. Sasa wito wetu ni kwamba pia yule mtoto aliko pale asifukuzwe shule, waende naye taratibu. Madam sasa hivi wameshajua yule mtoto ana changamoto, waende naye jinsi mtoto anavyoweza kwa kasi yake, kwa uwezo wake na hivyo. Lakini pia tunaweza kusema wito kwa walimu ni kama pia wito kwa jamii nzima kwa ujumla, yani kuwa nini kwa kizungu tunasema be kind to one another. Yani tukiona watoto ambao tunaona sisi tunasema mjeuri, mtukutu nini, tusiende huko. Inawezekana sio mtoto kwamba hakulelewa tu vizuri, ni kwamba tu labda inawezekana ana changamoto za ukuaji, na mwalimu ana nafasi nzuri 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 na kubwa sana. Tunajua sisi hata kwetu sisi ambao tunaweza tukasema hatuna changamoto za ukuaji, walio tu shape tunaweza tukakubaliana kwenye hilo kwamba wengi wetu ni walimu kuanzia huku chekechea mpaka vyuo vikuu na kuendelea. Sasa kingine ambacho pia tunawaasa walimu na kuambia kwamba usione tu dalili moja ukasema ana changamoto ya ukuaji. Yaani ni dalili kadhaa na kwa muda pia, sio leo tu ana hiki ikasemekana huyu ni hivi. Si umeona? Pia hiyo isiwe nafasi ya kuanza kuwalebo watoto. Hii elimu tunayotoa. Kwa hiyo basi dalili kubwa tunaweza tukasema zinaweza zikawa, au changamoto kubwa ni 3 au 4.
Kuna changamoto za kitabia, tunaweza tukasema hivyo. Watoto wetu au watoto wenye usonji, especially kwa huo umri ambao sisi ndo target yetu, watoto kuanzia miaka 2 mpaka 5, wanakuwa na tabia za kujirudia rudia. Mtoto yani kuna kitu anapenda kufanya hicho hicho muda mwingi, yani kupitiliza. Watoto wote labda wanapenda kufanya hivyo, lakini hizi tabia tunazoziongelea zinakuwa zimepitiliza. Hamna tabia ya usonji tunayoiongelea hapa ambayo unaweza kusema watoto wengine hawana hiyo tabia. Waga wengine wanazo, lakini kwa kiasi ambacho tunaweza kusema cha kawaida. Hawa zinakuwa sasa imepitiliza. Lakini kuacha tabia za kujirudia rudia, pia kuna changamoto za kitabia kwa maana ya kwamba hasira za haraka, za karibu, kubwa, lakini pia labda vurugu la mara kwa mara. Lakini hiyo yote pia inaletwa kutokana na changamoto hiyo nyingine ya kushindwa kujieleza. Kushindwa kujieleza kwa maneno, kwa vitendo, kwa ishara. Hiyo inapelekea pia mtu kuwa na hasira. Sawa, eh? Yani sio tu hasira, ni changamoto za kitabia kwa ujumla, kwamba unakuwa huna yale maneno, huna vitendo, huna ishara za kuelezea mahitaji yako. Lakini pia tunajua kuna changamoto za kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo unapomwona mtoto ambaye siku nyingi tuseme au siku zote yeye yuko peke yake. Maana kuna watoto tu wapole, wako nini na aibu, hawapendi kuchanganyika sana, lakini huyu utamuona kwamba hii sio ya upole wala sio ya aibu. Ehe, yani saa zote yuko peke yake, na sio kwamba anapenda, ni kwa sababu tu ya ile changamoto iliyotokea kwenye mfumo wake wa fahamu inamsababishia iwe ngumu kwake kujichanganya na kuinteract na kucheza na watoto wenzake vizuri. Na hicho ndicho kilichopelekea hata sisi tufanye huu mradi mashuleni, kwa sababu hizi changamoto ninazozitaja hapa ni rahisi sana kuziona kama mtoto yuko na watoto wenzake. Inakuwa ni rahisi. Unajua majumbani unaweza kukuta ndo mtoto pekee huyo. Kwa hiyo na labda ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo wazazi wanaweza kawa hawana pa kukompea, eh? Sio rahisi, lakini mwalimu anaona kila siku kuna watoto 20, 30, 40 wanacheza. Huyu peke yake, kila siku peke yake, au anavocheza anapenda mpira tu. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza vikamuonyesha mwalimu huyu mbona ana utofauti mkubwa. Ehe, naweza nikasema hivyo. Lakini pia kuna changamoto za hisia mwili, yani sensory. Mtoto ambaye hapendi makelele sana, unamwona mtoto labda makelele yakizidi, let's say mashuleni kuna ile labda kengele inapigwa, kama iko karibu naye labda umuone anaziba masikio, anafanya nini, au labda kuna mwanga mkali sana darasani, au watoto wengine unajua wakiwa wamefurahi labda ni break, makelele yale high pitched, wengine huwa hawapendi hivyo na vitu kama hivyo.
Anatakiwa walimu waweze kuongea na wazazi, wawashauri wazazi wawapeleke hao watoto kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa ugunduzi. Kwa hiyo ni ya kwanza kwenye mawasiliano ya maneno, ikiwa na maana ya mawasiliano ya maneno ya kuelewa na mawasiliano ya maneno ya kusema. Cha pili ni mawasiliano ya ishara. Binadamu pia katika mawasiliano tunawasiliana kwa ishara, na hizi ishara pia ziko pia katika makundi mawili. Ishara, anapewa ishara anaelewa, na yeye anaweza kutoa ishara. Sasa ishara tunazozungumza ni ishara zile ambazo kwenye jamii yetu zimezoeleka. Kwa mfano, mtoto akitaka kumsalimia mtu atashika kichwa, mtoto akitaka kusalimia mtu aidha atampa mkono. Kwenye jamii zingine anaweza akapewa mkono akaupiga busu, kutegemeana na jamii ambayo huyo mtoto amekulia. Au anaweza akapunga mkono kumaanisha bye bye, au anaweza akiambiwa ile ishara ya kufanya hivi akiwa anamaanisha kwamba njoo, akaelewa. Na pia mtoto anaweza akawa akitaka kitu anaonyesha kwa kidole chake. Sasa ikiwa mtoto hana hizo ishara zote, ana miaka 2 au zaidi, bado hajaelewa kusalimia ni kushika kichwa au kumpa mtu mkono, au kwenye jamii zingine kupiga mkono busu. Akiwa hivyo vyote bado hajavielewa, hiyo nayo pia ni kiashiria cha hatari. Ikiwa mtoto pia hajaelewa kupunga bye bye, akiwa na miaka 2 au zaidi, hicho pia ni kiashiria cha hatari. Na ikiwa mtoto bado hajaweza kuonyesha kwa kidole chake nini anataka, na aidha anatumia mkono wa mtu mwingine, anashika mkono wa mwalimu ili kuonyesha kitu ambacho anakihitaji, hicho pia ni kiashiria cha hatari. Kwa hayo tunawaelekeza walimu kwamba wakiona mtoto anafanya hivyo, basi wawashauri wazazi mtoto apelekwe kwenye kituo cha afya kwa ajili ya ugunduzi zaidi, ili kuangalia kwamba kama mtoto huyu anaweza akawa na tatizo la usonji au ana tatizo lingine. Vingine ambavyo tunawashauri wazazi ni jinsi mtoto gani anavyohusiana na watoto wengine. Kwa kawaida mtoto akiona watoto wa rika lake anakuwa ana furaha, anataka kuchangamana nao, anataka kucheza nao. Kwa iwapo mtoto akiwa na wenzie anapendelea kujitenga, anataka kucheza mwenyewe, mwalimu yuko darasani na watoto, lakini huyu mmoja yeye anajitenga, Ama watoto wenzio wakiwa wanacheza, anaweza akawasogelea, lakini akawa anacheza peke yake, anacheza pembeni yao lakini peke yake, hachezi pamoja na watoto. Kwa hiyo wakiona hiyo nayo pia ni dalili ya kiashiria cha hatari. Kwa hiyo tunawashauri walimu waweze kuwashauri wazazi mtoto apelekwe kwenye kituo cha afya kwa ajili ya ugunduzi zaidi. Kwa hivyo kwa kifupi ndio viashiria vya hatari ambavyo tunajaribu kuwaelewesha walimu, kwa sababu walimu mara nyingi kwenye jamii zetu ndio hatua ya awali ambayo wazazi wakiwa na mtoto ambaye anaweza kuwa na changamoto ya usonji wanampeleka mtoto shuleni ili aweze akichangamana na wenzake labda atakuwa sawa, ataweza kuzungumza, ili hao watoto waweze kupelekwa vituo vya afya mapema, ugunduzi na uchunguzi uweze kufanyika mapema ili watoto waweze kugundulika wana ile tatizo mapema. Na watoto wakigundulika mapema itapelekea waanzishiwe mazoezi tiba mapema, na hii itawapelekea wawe na matokeo mazuri zaidi, kuwasaidia watoto waweze kukua. Na kama mradi wetu unavyosema, lengo ni kuhakikisha kila mtoto katika nchi yetu anaweza kustawi kuendana na vipawa ambavyo Mungu ameweza kumjalia. Awe ana changamoto za ukuaji, awe hana, wote wanastahili nafasi sawa kuwasaidia waweze kustawi, waweze kuwa na mchango kama watoto wengine wote ama kama raia yote wa nchi yetu.